Bila shaka upo tayari kuungana nami Mkamiti Kibayasi ndani ya Zulia Jekundu la VOA Swahili nikikupatia taarifa zote zinazoendelea katika Hollywood. Let's begin. Maselebriti wa Marekani waliungana kwenye mtandao kulaani ghasia zilizotokea kwenye chuo kikuu cha Virginia ambapo wazungu wenye sera za kibaguzi walipambana na waandamanaji wanaopinga ubaguzi na kusababisha kifo cha mtu mmoja na wengine kadhaa kujeruhiwa. Kwa upande wake, Ellen DeGeneres alitweet, "Hii ndiyo Marekani hivi sasa, hatuwezi kuiachia hali hii, #Charlottesville." Naye Lady Gaga aliandika hivi, "Ninaomba kiongozi wa kweli atokee kuondoa chuki Marekani. Hii siyo Marekani. This is anti-America." Mbali ya ujumbe huu, Rais Trump mwenyewe pia alikosolewa kwa kutolaani haraka waandamanaji wa neo-Nazi. LeBron James alitweet namna hii, "Inahudhunisha kile kinachoendelea Charlottesville. Hii ni njia ambayo nchi yetu inaelekea," akiubeza msemo maarufu uliotumika wakati wa kampeni za urais za Trump, Make America Great Again. Hatimaye Rais Trump alilaani ghasia hizo baada ya siku kadhaa, akisema ubaguzi ni ushetani na wale waliosababisha ghasia hizo ni wahalifu na wezi, ikiwemo kundi la KKK, neo-Nazi, wazungu wenye sera za kibaguzi na makundi mengine ya chuki. Pia mke wa rais Melania Trump naye alijitokeza na kuandika, "Nchi yetu inahamasisha uhuru wa kuzungumza, lakini tuzungumze bila chuki ndani ya mioyo yetu. Hakuna mazuri yanayokuja kwa njia ya ghasia. #Charlottesville. Naye rais wa zamani wa Marekani Barack Obama alikuwa miongoni mwa watu waliojibu ghasia za Charlottesville. Aliandika katika mtandao wa Twitter akinukuu maneno ya rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela kwamba kama watu wanaweza kujifunza chuki, wanaweza kufunzwa upendo. Tweet yake Obama ilipendwa zaidi ya mara milioni 2.6. Kufuatia tukio hili basi, FBI na Wizara ya Sheria hapa Marekani wanafanya uchunguzi wa haki za kiraia juu ya ghasia hizo. Yule nyota wa miondoko ya R&B Bruno Mars anachangia dola milioni 1 ili kusaidia tatizo la maji kwa zaidi ya watu 100,000 kwenye mji wa Flint katika jimbo la Michigan hapa nchini Marekani. Bruno ambaye anatamba na albamu yake ya 24K alisema ni muhimu sana kwamba hatuwasahau kaka na dada zetu walioathiriwa na janga hili. Kama watu, hususan kama Wamarekani, tunahitajika kusimama pamoja na kuhakikisha kitu kama hiki hakitarudia tena katika jamii yeyote. ZJ inaungana na wadau wote kukupongeza Bruno Mars kwa juhudi ulizozionyesha, na wakati huo huo ninakupatia basi video mpya ya muziki wake uitwao Versace on the Floor akishirikiana na Zendaya.
It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Oh, seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor.
Taylor Swift, celebrity katika style ya pop and country, ameshinda kesi mahakamani dhidi ya DJ wa zamani katika redio ambaye alipoteza kazi yake baada ya kushutumiwa alimshika makalio Taylor Swift. DJ huyo basi alitaka alipwe dola milioni 3 kwa kuharibiwa jina.
Basi baraza la mahakama badala yake lilimzawadia Swift nembo ya $1, ishara ya juhudi zake za kupambana na kesi hiyo. Swift mwenye umri wa miaka 27 alieleza kwenye taarifa yake kwamba kufuatia uamuzi huo kwamba matumaini yangu ni kusaidia watu ambao sauti zao zinatakiwa kusikika. Aliahidi kuwasaidia waathirika wa shambulizi la ngono kuweza kujitetea wao wenyewe. Mwanamuziki kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, John Bashengezi anatangaza wimbo wake kufuatia mahangaiko dhidi ya ghasia, ubakaji na utoaji mafunzo ya kijeshi kwa watoto huko DRC. Basi mwanamuziki huyu alipata fursa ya kuja hapa katika jengo la VOA na kufanya mahojiano maalum katika RM Show Roger Muntu. Hebu basi tusikilize mambo yalivyokwenda.
Bembeleza mwana, bembeleza mwana, yeah.
Ninakufahamu vyema wewe, lakini kuna watu wengi hivi leo wanaokusikiliza kutoka mataifa ya bara la Afrika ambao wanazungumza Kifaransa au Kiingereza na hata hapa Marekani ambao hawamjui Jaja Bashengezi.
D'ailleurs, c'est pour ça que je suis en train de te tutoyer. Mais il y a beaucoup d'auditeurs qui t'écoutent aujourd'hui. Alors, ils sont partout. Partout en Afrique francophone et même anglophone aussi. Et ici aux États-Unis, il y a des gens qui t'écoutent, mais qui ne savent pas Jaja Bashengezi, c'est qui?
Tuanzie hapa. Je, Jaja Bashengezi ni nani?
Commençons par là. C'est qui Jaja Bashengezi?
Ni msanii, mwanamuziki na mzalishaji wa masuala ya muziki ambaye anasafiri sana na anacheza muziki akistaajabisha dunia na kushirikiana upendo.
Artiste, musicien, compositeur, puis producteur, qui voyage beaucoup et qui joue de la musique pour le merveille du monde et partager l'amour en soi, en fait. C'est ça.
Mimi ni mwanamuziki na nilikutana na Jaja Bashengezi kupitia Sabama na Pangala.
In my quest, I met Jaja Bashengezi through Samba Mapangala, and since then we've been very good friends, and I'm privileged to be working with a very talented artist like him.
Tangu wakati huo tumekuwa marafiki wazuri. Nina furaha kwamba ninafanya kazi na msanii mwenye kipaji kama chake.
Comment ça va?
Unaendeleaje Anse?
Ça fait trop
Vizuri sana.
Ni furaha kwangu kukuona tena baada ya miaka mingi sana Anse.
plaisir de te revoir aussi. Après beaucoup, beaucoup d'années. Hans, je dois te présenter aussi comme un des grands bassistes, guitaristes, musiciens, artistes que je connais.
Ninapenda nikutambulishe wewe kama mmoja wa wapiga gitaa bora na pia msanii ambaye ninakujua. Japokuwa ninakufahamu kidogo, lakini ninajua kwamba Anse yupo tofauti na msanii mwingine yeyote yule.
Je connais la musique aussi peut-être un peu, hein, mais le peu que je connais là, je sais que Dieu est grand, mais John, Dieu est grand.
Non, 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 non.
Najihisi kwamba nimepewa sifa nyingi.
C'est comme ça qu'on dit à Abidjan.
Tunajaribu kufanya muziki kama mtu yeyote mwingine, lakini hakuna mtu ambaye ni bora kuliko mwingine. Wote wanafanya kazi zao kadri wawezavyo.
Fait son métier comme il peut. C'est un très grand.
Merci.
Bien.
Paka wewe, paka wewe ni Bwana, paka wewe tu irera, paka wewe Bwana, oh paka wewe, paka wewe, oh yeah, paka wewe Bwana, paka wewe Bwana, paka wewe Bwana.
Jina Lalalu Mexican Art pengine ni geni kwako, lakini ZJ inatumia wakati huu kukujuza. Ni jina lililoanzishwa na mwanamke kijana mwenye asili ya Mexico, Ari Mondragon, ambaye muda wote alikuwa na hisia kali kuhusu utamaduni wa nchi yake, kuanzia rangi, harufu nzuri ya kusisimua, ladha hadi suala la watu. Muda wote amekuwa akivutiwa na ubunifu wa kazi za mikono za wasanii wengi wanawake wa Mexico, biashara zinazohusu masuala ya kutumia mikono yako mwenyewe. Basi Zulia Jekundu katika tamasha la DC Swim Week mwaka huu wa 2017 lilipata nafasi ya kuzungumza na Ari, ambapo alitueleza historia kuhusu maisha yake. Jina langu ni Ari Mondragon, ni mkurugenzi wa Lalalu Mexican Art. Lalalu Mexican Art ni jina kutoka kwa bibi yangu upande wa mama pamoja na mama yangu. Jina hili linaelezea umuhimu wa wanawake katika maisha yangu. Jina la bibi yangu mzaa mama ni Aralea, tunamuita Lala, na jina la mama yangu ni Lorize na tunamuita Lulu. Hivyo basi, kutokana na mchanganyiko wa majina haya mawili ndiyo tukapata jina Lalalu. LalaluMexicanArt.com.
Kiss kutoka Washington DC.
Moja ya vipodozi ambavyo vinakuwa haraka katika biashara na kuweka historia ni vipodozi vya Kylie Cosmetics vinavyobashiriwa kutengeneza dola bilioni 22 ifikapo 2022, miezi 18 baada ya kuzinduliwa brandi yake. Kylie Tayari amefanya mauzo ya dola milioni 420 kwenye Instagram. Mama yake Kylie ambaye ni Kris Jenner alisema, nina furaha kubwa sana kwa mtoto wangu, sio tu mzuri wa ndani na nje, lakini pia ana akili sana, mbunifu na anapenda mahusiano yake na mashabiki wake. Zulia Jekundu linakupa kudos Kylie, keep it up. Mashabiki wa riadha duniani walikuwa na wakati mzuri ambao pia ni wa mwisho kumwona Usain Bolt anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 100 na 200 kwa wanaume. Ulikuwa usiku wake wa mwisho kwenye World Athletics Championships huko London kabla ya kustaafu rasmi, ambapo alishindwa kumaliza fainali za mbio za wanaume. Swali linalojitokeza kwa mashabiki wengi ni hili: baada ya kuondoka Bolt, ni nani atakayekuwa nyota katika mbio hizo? Pengine ni vigumu kutabiri kwa sasa, lakini tujikumbushe mambo ambayo yanafanya mashabiki wengi wa riadha kuanza kujiuliza swali la mrithi wa Bolt. Wayde van Niekerk alishinda mita 400 na kupata dhahabu kwenye Olympic mwaka 2016. Nafissatou Thiam alishinda Olympic 2016 huko Rio de Janeiro akiwa na umri wa miaka 21. Shaunae Miller-Uibo alishinda fainali za mita 400 kwenye michuano ya Rio de Janeiro. Laura Muir alishinda dhahabu katika mbio za mita 1500 na 3000 kwenye European Indoor Championships. Andrew Pozzi alishinda mita 60 kwenye European Indoor Championships. Mcheza soka mashuhuri na baba wa watoto wanne David Beckham alituma kwenye Instagram picha yake akianza kutengeneza Lego Castle iliyoambatana na maandishi yanayosema ukurasa wa kwanza Lego yenye vipande 4000 na kurasa 490 za maelezo. Ninachanganyikiwa lakini na furaha pia. Ujumbe wake ulipata zaidi ya likes milioni 1 kutoka kwa mashabiki wake. Katika mahojiano na E! News, mchezaji wa zamani wa New York Yankees Alex Rodriguez aliweka bayana kwamba mpenzi wake wa kike hivi sasa Jennifer Lopez au J-Lo ni zaidi ya mwanamichezo. Kwa nini basi? A-Rod aliendelea kusema kwamba tunafanya wote mazoezi kila wakati, lakini J-Lo anafurahia sana mazoezi na ni mwanamichezo bora kuliko yeye A-Rod. Bila shaka wewe mtazamaji wa ZJ utakuwa pia na jawabu lako juu ya haya aliyozungumza A-Rod kwa barafu wa moyo wake J-Lo, kwani ukimwona J-Lo tu mwenyewe pengine unapata jawabu kweli ni mwanamichezo.
This is Michael Bryce. I'm an executive protection agent. I've extracted my client. Cleanup is required. You might want to call the bomb squad. Make it the fire department.
Is that my car?
I'm afraid so. Have a seat. It's been a long day.
The trial continues.
One of the world's most brutal dictators.
With a key witness to testify.
I can assure you, we're more than prepared for any assault. Prepared for that assault, motherfucker?
When Kincaid is dead, you'll be paid in full.
There's a safe house not far from here.
I have a job for you.
The transport is in there.
What the
27 times. That's how many times this asshole's tried to kill me. 27. 28!
Jumuika na ZJ kuwapongeza mastaa wafuatao katika birthdays kuanzia Agosti 13 hadi 20. Halle Berry ni mwigizaji filamu na pia alishinda tuzo ya Academy mwaka 2002 kwa kuwa mwigizaji bora wa kike kwenye filamu ya Monsters Ball. Magic Johnson, mchezaji mstaafu katika mpira wa kikapu na hivi sasa ni kiongozi wa juu katika operesheni za mpira wa kikapu kwenye timu ya Los Angeles Lakers katika NBA. Angela Bassett, mwigizaji filamu na pia mwanaharakati. Mila Kunis ni mwigizaji filamu. Madonna, jina lenyewe linajieleza, naye pia anasherehekea siku yake ya kuzaliwa katika wiki hii. Ninapenda sana kuwa nawe ndani ya ZJ zaidi ya muda niliyokuwa nao hivi sasa, lakini ni jambo la ungwana kuheshimu muda ili kutoa fursa kwa wewe mtazamaji wangu wa ZJ kuendelea na shughuli nyingine za kimaisha. Basi jiunge nami tena wakati mwingine katika Zulia Jekundu la VOA Swahili kutoka studio za ZJ hapa Independence Avenue mjini Washington DC. Naitwa Mkamiti Kibayasi.